Wale watu wa upinzani wengi wako huko kule chini. Huko chini ndio shetani yako. Hapa ndio malaika na Mungu wako. Kweli si kweli? Yule mtu ambaye tulifukuza alikuwa mkabila, akasema Kenya hii ni nchi ya shares. Akasema watu ya Bungoma kura yetu ilikuwa kidogo, haikutoshea sisi tupate shares kwa serikali ya William Ruto. Sisi tukafukuza huyo mkora akaenda. Sasa amekuja anataka kuwa rais wa nchi ya Kenya. Huyo mtu aende asiende? Atembee asitembee? Sasa wamekuja hapa ati ajenda yao ambao wako nayo ati one term peke yake. Sasa ndio wajue sisi tuko area, nikisema harambee mnasema two term. Kweli si kweli? Harambee! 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 Nione two term, nione two term, nione two term. Mimi wale watu wako na kiburi sana. Mimi nimeambia yule gavana ya Trans Nzoia ambaye ni kijana yetu, yeye amekuwa akinunua mahindi akipeleka kule Trans Nzoia. Ile mahindi akinunua atakuwa akileta hapa Bungoma. Mimi niambie yule gavana wa Trans Nzoia, gavana wa Bungoma, wananchi wameamua, anaitwa Didmus Wekesa Barasa. Kweli si kweli? Sasa hata mimi nachukua nafasi hii kuambia watu ya Bungoma, mwaka ujao mkiamua kwenda kupiga kura, gavana wa Bungoma ni Didmus Wekesa Barasa. Mimi natosha ama sitoshi? Niko sawa siko sawa? Niko chonjo sio chonjo? Nione wakisema niko sawa kwa mkono. Kwa mkono, kwa mkono. Sasa wale watu wao wamekuwa wakilalamika ati kwa nini mimi nikipita wananchi wananifuata? Nyinyi mkinifuata kwa sababu ya upendo, si hao wenyewe pia wapite wafuatwe? Sasa hao watu wale ambao wanapanga njama ati Rais William Ruto aende nyumbani, hao wenyewe hawa kuanzia kwa Kalonzo, uongeze Riggy G, uongeze ile grupu yote, wako watu 20. Watu 20, mimi mwenyewe mwembamba, kijana ya mjane na wahangaisha. Mimi peke yangu. Sasa nyinyi mnataka kuwa rais wa nchi ya Kenya na mmeshikana watu 20. Mimi tu kijana ya mjane Didmus Wekesa Barasa. Nimewahangaisha kuanzia asubuhi mpaka usiku hamlali.